Unajua kupika chakula gani vizuri kabisa? Ni kwamba ile kama Paula sasa nikiingia jikoni hadi majirani au hadi mtaa wa saba wanaisikia harufu.
Pilau.
Okay.
Unaijua pilau wewe?
Hatari sana. Nguna unaweza kupika?
Hatari hilo. Ugali.
No.
Uweze kupika ugali?
Complicated jamani.
Siwezi.
Kutoa na pilau, chakula gani kingine?
Wali, maharage, yani hivyo vya kawaida.
Ila ugali ndio zoe zote kwamba yeye mtu wa Mungu na anasali sana.
Haya. Mungu. Na ni ushauri wa mama, by the way.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
I like that.
Ishawahi
Mamangu anampenda sana Mungu.
sana.
Yeah.
Yeah, lakini kuna times huwa inatokea we na mama yako mnakuwa hamuelewani. Labda kwa mfano kuna vitu unafanya vinamkwaza, anakufokea, labda anakuelekeza.
Yes.
Inatokea mara kwa mara, na ikitokea huwa inakuwaje?
Ikitokea nitamfuata, nitamwambia mama I'm sorry, sitarudia tena. Basi my mom ni mwelewa sana.
Oh yeah.
Okay, vice versa. Mfano wewe ukimkosea mama yako unamfuata and then una apologize, right? Ikitokea mama yako anakukosea wewe, mama anakuwa anafanyaje?
Mzazi akosei, kwa hiyo tu
For instance, labda imetokea labda mama amekukwaza kidogo.
ataniambia tu mwanangu, yani hivyo atanielewesha. Nitaelewa yani basi. Lakini I don't think she's supposed to say sorry.
Life goes on.
Yeah.
Yeah.
I like that.
Umesikia bana? Paula, unajua leo tumekutana na wewe hapa leo kwenye interview. Wewe ni adimu sana kuonekana kwenye interviews. Yaani sijawahi kukuona kwamba hata zile online kwamba Paula aelezea, sijui Paula azungumza, shuhudia. Yaani sijawahi kukutana na hivyo vitu. Kwa nini Paula unakuwa adimu sana kuonekana kwenye interviews, ukifanywa interview vitu kama hizo?
Mpaka miaka 20.
Takriban.
Yeah.
Napenda kufanya interview yani hivyo nikiwa na jambo langu ndo naenda nalizungumzia.
I like that.
Kwa sababu I didn't have anything important to go and talk about.
All right, cool.
Nadhani umemwelewa kwamba mpaka awe na project, awe na jambo
Kwa hiyo hapa kuna project, kwa hiyo hapa.
Yeah, I have something big on Friday.
easy.
Walete mbona jamani?
Something big on Friday.
Yeah.
Tutafika hapo. Kwa sababu leo tuna the whole hour hapa na baadaye tunatoa shilingi milioni 1.
Yeah.
Kwanza tufahamu kwa mtu haraka haraka akikutana na wewe akataka amjue Paula ni nani, like define Paula. Paula ni nani? Ni binti wa aina gani? Ni binti ukoje?
A God fearing, very humble. I know what I want and I can get whatever I want.
Oh yeah.
Hey.
Go get her.
Yeah.
I like that.
She's a God getter.
Tunaona you'll go for it.
I will go for it, yani no matter what. I'm charming lakini na kisirani.
Oh yeah.
Mtu ambaye anijua anaweza akasema nina mood yani hivyo.
Gubu.
Oh yeah.
Yeah.
Uko na mood sana.
Mimi nataka nifahamu apart from your mom ambaye unasema kwamba ni Mungu wako wa pili duniani, I do buy that 100%. Ni nani mwingine ambaye anakument? Kwa sababu tumeona hata the way unavyokuwa unajibu maswali ni mtu ambaye tumeona kweli miaka 20 hii hapa. Apart from your mom, kuna mtu mwingine ambaye yuko anakument wewe kama Paula?
Yeah, my manager.
Your manager, right? Okay.
She got a manager, man.
I like that.
And
Hey, hatari.
20 years, man.
20 years, this
Something big.
Hatari, manager kala nne yake moja fulani hivi Afrika Mashariki.
is a serious issue.
Yeah.
Noma.
Lately tuliona pia una ukaribu wa wewe na msanii Zuchu. Tunaona sometimes especially kwenye social media mnakutana, like she's inviting you over nyumbani kwake kwenye mjengo, kuna zile midoli zenu na nini mna enjoy.
Yeah.
My teddy bear.
Urafiki wako na Zuchu uliletwa na nini na mna bond gani wewe na Zuchu?
It's a long story.
Yeah, you can tell us. You can make it short
You can make it short.
No, it's long.
pia. Make it short.
I just can't make it short. It's long.
Kwa hiyo mnafahamiana before, yani labda
Okay, make it long.
Yeah.
kila kitu ambacho sisi tumekiona, cause labda sisi tumekuja kumjua Zuchu kama msanii.
Yeah, she's my sister, ni mshauri wangu. Most of the time nikiwa na jambo langu lazima nimfuate, ananishauri. Yeah. And I'm her fan.
Oh yeah. You're a big fan of her.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
Nampenda sana Zuchu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kitu chochote kile, ukiachana labda let's say na umesema una mzazi lakini pia una manager hapo umemention. Kwa hiyo Zuchu pia ni mtu mwingine ambaye unamfuata kwa ushauri na kupata maelekezo and stuff like that.
Yeah. Ndio.
Okay.
I like that. Hiyo ya kizazi sana hiyo. Mahusiano yako yako vipi wewe na baba yako?
We are good. We're always good. Yeah. Tunaongea. Like I was planning to go there last week. Anakaa Arusha sasa hivi.
Okay.
Yeah. And on Friday nahisi atakuwepo.
Aya, Ijumaa atakuwepo.
Yeah.
Ulitaka kwenda Arusha kumuona, imeshindikana vipi tena?
No, kwa sababu nilikuwa na mambo mengi ya kuandaa event yangu ya Ijumaa. Yeah. So nikimaliza, I think I'll go there. Kwa sababu wadogo zangu pia wako huko.
Okay.
Yeah.
Oh, kwa hiyo hujawahi kwenda before, ndio itakuwa mara ya kwanza.
Yeah.
Okay. Lakini wadogo zako mnawasiliana, mnaongea?
Tunaongea video call hivyo. We talk.
Oh yeah. Lakini kukutana in person hamjawahi kukutana.
Tushawahi.
Mara ngapi?
Mara nyingi I use even to stay with them.
Mara nyingi. Okay.
Yeah.
Oh, I like that.
Oe,
Nataka tu switch hapa katika, unajua Paula, the way watu wanavyomuona wanaona ni binti fulani hivi kama ulivyosema, ushua mwingi na nini and
Sawa. Yeah.
unyama yani.
stuff like that. Mtoto fulani hivi kwa kina Ray Mshana, Masaki
Masaki fulani hivi
Adeleke.
nini. Your favorite food ni nini?
walete.
Chakula chako pendwa?
Wali samaki, maharage na
Walete.
Unaona?
matembele.
Oh yeah.
Kama mimi vile.
Ushawahi kula magimbi?
No.
Hujawahi kula magimbi?
Unayajua lakini.
Yeah, najua.
Ushawahi kula makande?
Yes, napenda.
Oh yeah.
Unapenda.
Unaona mambo hayo.
Usimuulize makange huyu, atakukomoa.
Mlenda, mlenda. Mlenda.
Nakula.
Unakula, okay. Nzuri hapo.
Vitu vya kulendemka.
Yeah,
Hatari bana. Mama yako ni mwigizaji, si ndio?
Yeah.
Na mshua ni yupo kwenye industry pia, ni mwandaaji. Wewe watu wengi walikuwa wanaamini labda pengine mwisho wa siku utaenda kwenye uigizaji. Imani ya watu wengi walikuwa inaamini hivyo. Hebu wewe niambie kwa upande wako, unahisi kuna siku utadondoka kule au hautadondokea kule?
No. Hapana, siwezi.
Utadondokea wapi?
Mimi I like fashion.
fashion, ah.
Fashion.
Okay, mitindo.
Ni mtu wa mitindo tu huyo.
Napenda kuvaa yani hivyo.
Ushajaribu kuigiza?
No.
Waga hata au pretend kuigiza kwamba kwa mtu ngoja nimfanyie nipo serious sasa mpaka ataniogopa hapa. Ufanyage hizo?
Hapana, sijawahi.
Role model wako katika fashion ni nani? Designer gani ambao wewe unamwangalia kama sasa mimi kama Paula nataka ni yule nifike katika that level?
Mimi namwangalia
Designers hawa.
sana designers kwa sababu mimi sio model wa kusema labda kufanya runways sijui nini. Sana sana namwangalia Kylie kwa sababu ya products
Jina
Tena huyo sasa.
zake, yani hivyo. Her lifestyle.
Ah yeah.
Okay, I like that. Actually, umeongelea kuhusiana na relation status yake ye pamoja na baba yake ameweza ku clear the air right now, asema they are good.
So yeah.
Lakini pia ametimiza miaka 20 na amesema amekuwa. Relation status yako, love relation status yako, Paula, iko vipi right now?
I have a boyfriend.
You have a boyfriend, eh?
Yeah.
Okay, that's nice.
walete.
Rumors had it kwamba ulikuwa uko single, mlikuwa mme separate na Vanny Boy Rayvanny. How true is that?
I don't want to talk about that.
Oh yeah.
But I have a boyfriend, niko kwenye mahusiano.
Na wala
Ni boyfriend mwingine?
I don't want to talk about that. Sitaki
Kwani
Au ndo Ijumaa kila kitu kitakuwa revealed?
kuongelea. Yeah, Friday.
we na Rayvanny mlishindwa na nini?
Eh?
kwani walishindwana?
Ndio maana wameachana.
Hawajaachana, eti mliachana?
I don't want to talk about that. Mtajua Ijumaa.
Kasema I don't wanna talk about that.
Yeah, sasa hilo
Ijumaa
Yeah.
Ijumaa ata reveal
watu wataenda kwa
Okay.
each and everything.
revealed.
Yaani inawezekana tutamjua pia siku hiyo hiyo.
Yeah.
Ijumaa hiyo.
Friday.
Kwani huyu ni boyfriend mpya?
Sitaki kuongelea.
Rangi yake ni kama ya yule.
Mtajua Ijumaa.
Oh yeah.
Yeah.
Ijumaa.
Kila kitu kitakuwa revealed pale.
Ndio.
Kwa nini uliamua Ijumaa vitu vyote hivi tuvirundikize kule kwenye hiyo siku ya Ijumaa?
Yaani Ijumaa kuna kitu gani special?
Kwa sababu ndo nitaongea sana, mtaona yani vitu vingi Ijumaa.
Okay.
Kwani Ijumaa kuna kitu gani?
Ijumaa unavalishwa pete?
Cause watu wanaanza kuconnect dot kama vile Paula anaenda kuchumbiwa, anaenda kuolewa na inaonekana ni it's a big thing.
Au kuolewa, kuvalishwa pete.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.